Nataka kiongozi kama Nuhu. Wakati hakuna mwenye haki hata moja, Mungu bado anaweza kumwona Nuhu kama mwenye haki. Tanzania tunahitaji aina ya viongozi, hata wakiwa peke yao wataendelea kubaki kuwa wenye haki, wataendelea kubaki kuwa waaminifu. Tanzania, Mungu alitupa Biblia ili tuelewe ma role model, wale ambao tunatakiwa tuige. Tanzania tunahitaji viongozi kama Ibrahim. Alikuwa sensitive, alikuwa makini kukaribisha namna aina ya wageni. Hatutaki kila mgeni Tanzania, tunataka malaika wa Bwana Tanzania. Malaika wa Bwana wanaleta vicheko, wale waliofungwa na utasa, malaika wa Bwana akitembea wanapata kucheka. Tunataka viongozi watakaotuletea malaika wapande na kushuka katika taifa lililobarikiwa na Mungu. Hatuhitaji kila namna ya mgeni. Sema amina kama unanielewa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hii ndio Tanzania, na ndio maana walioitwa kwa jina la Bwana wakikutana pamoja wanakubaliana jambo. Tunataka aina ya Ibrahim, kiongozi ambaye anakuwa makini kukaribisha malaika. Huyu ni mtu ambaye madhabahu hataiacha. Huyu ni mtu atatafuta kanisa lilipo, wampe nguvu ya Bwana, sio ya waganga wa kienyeji, sio ya wapiga ramli. Taifa la Tanzania haliongozwi tena na waganga kwa jina la Yesu. Taifa la Tanzania halitaongozwa tena na wachawi kwa jina la Yesu. Taifa la Tanzania linaongozwa na Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Haleluya, nisikie kelele. Haleluya. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Haleluya. Tunahitaji viongozi aina ya Ibrahim. Mataifa mengine yatakuja Tanzania. Sikushangaa wanyama peke yake waondoke na full package ya upako wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Come on, hebu anza kumwambia Bwana, tunataka viongozi ambao watasimama, watakaribisha mbingu, wakikaa kwenye enzi zao watakuwa na mawasiliano na mbingu, wakikaa kwenye enzi zao watatamani Mungu aseme, wao wakinyamaza kimya, katika jina la Yesu. Anza kumwambia Bwana, anza kumwambia Bwana, tunahitaji viongozi aina ya Ibrahimu, sensitive, makini. Anapokuja malaika, atagundua ndiye aliyebeba baraka katika jina la Yesu. Hatuhitaji viongozi watakaoleta mzigo kanisani, wale watakaozuia ibada zisiendelee. Hatuhitaji, maana wanakaribisha mapepo. Tanzania ni mali ya Yesu katika jina la Yesu. Rana masakataya ropoposekete rana masantoria bahaya. Hallelujah. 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 Shekeramanda. Hallelujah. Nisikilize. Nisikilize. Watanzania, nisikilizeni. Tunahitaji viongozi aina ya Yusufu. Wale wanaweza kupambana na hali ngumu. Mungu anampa mfalme Farao ndoto, lakini anapatikana mtafsiri anayeitwa Yusufu. Anatafutwa mtafsiri anayeitwa Yusufu. Yusufu anapokuja analeta solution. Wakati wa njaa watu hawatakuwa na njaa. Huyu ndiye kiongozi tunayemtaka, yule ambaye atasema Tanzania iko na pesa, yule ambaye atasema tumebarikiwa kwa sababu tumesave, sio yule anayetumia kila kitu. Come on, Haleluya, haleluya. Ninaongea na Tanzania, sema amen. Tunahitaji wenye hekima. Yusufu alikuwa na hekima. Rana Masataya alikuwa na hekima. Wakati wa ukame alijua nini cha kufanya, wakati wa neema nini alijua cha kufanya. Nataka nitabiri juu ya Tanzania sasa. Mungu amekufungulia milango Tanzania, na hakuna yeyote atakayefunga. Mungu amefungua madirisha, hakuna atakayefunga. Tanzania, this is your time. Tanzania ni wakati wako. Mungu anataka upate hekima. Mungu anataka upate hekima Tanzania. Come on. Hekima ya viongozi itatufanya tuishi kwa ushindi. Kama unataka, naomba usimame, usikae. Hapa ni muda wa declaration, muda wa kutoa matamko. Manake tunaitangazia ulimwengu wa giza kwamba tuko wafalme hapa, tumesimama. Sisi wenye Tanzania yetu tunataka iweje? Tunataka kiongozi, kama ni mbunge, kama ni diwani, kama ni rais mwenye maono, kama ni rais mwenye kutafsiri ndoto, atakayejua nyakati ngumu zinapokuja afanye nini. Sio yule atakaye compromise, sio yule atakayelia pamoja na wanaolia. Kiongozi imara ni yule anayetoa tumaini wakati wengine wanalia. Yesu alipokuja, alipoona wanawake wanalia, akasema msinililie mimi, jililieni nafsi zenu, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mtashinda. Tunataka aina ya Yusufu watakaosimama katikati ya majanga, wasikimbie. Watakaosimama katikati ya majanga wakauona utukufu wa Mungu. Ndio maana kanisa tunaomba Rana masakataya. Ndio maana kanisa tumekuja tuombe, sio mchezo mchezo. Tunahitaji rais, mbunge, diwani. Nimekuja na bendera zenu jamani, tuziinue namna hii Tanzania. Tunahitaji diwani, mbunge, rais aina ya Musa. Aina ya Musa ni aina ya watu wako tayari kumwambia Mungu, gairi uovu wako, usiangamize Tanzania. Gairi uovu wako Bwana, yale mabaya ulikusudia katika taifa hili yaondoshe Bwana. Yuko tayari kusimama na Watanzania. Tunahitaji yule ambaye atatoa gharama zake, sio kuwa boss, atatoa gharama zake kuisimamia Tanzania. Sema amina kubwa. Tunahitaji kama kanisa, ndio maana tumekuja na tutamwambia Mungu ipasavyo. Tunahitaji viongozi aina ya Joshua. Emsema Joshua. Joshua ni aina ya kiongozi ambaye yeye anaongoza kwa mfano, sio wale viongozi wanaokuja kusema hey, hapa kumbe kule kando kando wana B. Hapana, tunataka wale ambao wanaongoza kwa mfano. Tutaangalia nyumba zao, tutajifunza kama Watanzania. Tutaangalia tabia zao, tutajifunza kama Watanzania. Hatuchukuliwi na siasa, sisi tunachukuliwa na ufalme wa Mungu ambao ndio tunataka utawale. Tunahitaji aina ya Joshua. Tunahitaji viongozi aina ya Joshua. Hawa wakisimama watasema hata kama wote hamumtaki Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tunataka rais atakayesema come whatever may come, lije na linalokuja, lakini mimi nimechagua na nyumba yangu tutamwabudu Bwana, si kwa maigizo, si kuleta siasa. Tutamwabudu Bwana katika roho na kweli. Tanzania, nisikilize, saa inakuja wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Tanzania, saa imefika, wanaomwabudu Mungu wataonekana, wanaomhubiri Kristo wa kweli wataonekana. Tanzania ya maigizo imekoma kwa jina la Yesu.
Joshua, anamwandaa Joshua atakayewarithisha Watanzania nchi yenye ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Watanzania watokane na umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Watanzania watokane na ujinga kwa jina la Yesu Kristo. Watanzania waondokane na maradhi kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi. Leo ni maombi. Haleluya. Woo! Tanzania, nisikilize. Tanzania tunamhitaji rais, mbunge ama diwani mwenye sifa za Daudi. Daudi haogopi magoliati. Daudi haogopi majanga. Sio yule wa kwanza kukimbilia msaada, hapana. Yule ambaye anasema mimi nitatumia nilicho nacho kumwangamiza huyu jamaa, nitatumia uwezo nilionao, ile Mungu amenibariki. Wakati wengine wanahangaika, yeye atasema, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja pesa, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wa Israeli. Haleluya! Tunahitaji kiongozi aina ya Daudi atakayetindua Goliati. Wakati magoliati yanapokuja yatadondoka yenyewe katika jina la Yesu Kristo. Tanzania nisikilize, tunamhitaji rais mwenye sifa za Isaya. Sema Isaya. Unaweza ukasema Isaya, kuna nini kwa Isaya pale? Isaya ni aina ya kiongozi anayetokea katikati ya matatizo, ana rise with occasion. Au kunapokuwa na janga, yeye hakai nyuma, yuko katikati ya janga, anapambana. Yuko mmoja, Yesu Kristo. Wakati dhoruba imepamba moto, wanahangaika, tutafanyaje? Mwanaume yuko ndani ya dhoruba, anasema nina suluhisho, suluhisho ni hili, dhoruba kaa kimya. Watu wakaona wokovu wa Mungu. Tunamhitaji Isaya Tanzania, yule ambaye atasema Bwana niondoe kwenye midomo ya wenye uchafu, yule atakayesema Bwana litakase taifa, yule atakayesema Tanzania inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Nataka nikwambie, anatakiwa Isaya katika jina la Yesu. Hebu sema Isaya. Lakini tunamhitaji Daniel. Sema Daniel. Sema tena Daniel. Nakupa ili uone kwa nini. Nakupa ili uone kwa nini tunaomba. Haleluya. Nakupa ili uone kwa nini tunaomba. Tunataka Tanzania kiongozi aina ya Daniel. Daniel ana sifa gani? Yule ambaye hato compromise, hatakuwa nusu nusu. Yule atakayesema hatutaki ushoga na ikaeleweka, kwa sababu Mungu wetu ni moto. Mungu wetu ni moto. Yule atakayesema mabahali, manabii wa Baali, manabii wa Ashera, sikilizeni. Yule atakayejibu kwa moto ndiye yule Mungu wake tumwabudu. Yule atakayesema hata kama ni misaada, lakini mashoga waokoke kwanza, tunawapenda. Yesu alikufa kwa ajili yao. Yesu aliwafia msalabani. Hatukubali shetani awakalie watu alafu tuseme eti ni udhaifu. Sisi tumempata Yesu ambaye ni kiboko ya udhaifu. Yesu akiingia Tanzania, ushoga kwisha. Yesu akiingia Tanzania, usagaji kwisha. Yesu akiingia Tanzania, ndoa ya jinsia moja hakuna, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunahitaji mtu mwenye msimamo kama Danieli. Hata kama kuna moto atasema kama Mungu huyu ninayemwabudu hata niokoa na huu moto, liwale na liwe. Siko tayari kumwabudu mzungu, siko tayari kuabudu mashoga, siko tayari kuabudu wanaoabudu shetani. Niko tayari kufa, lakini yule anayestahili, muumbaji, mwanzo na mwisho, Alfa na